Yes, ebana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao maneno yao ni kwamba hatimaye ndugu yao kawageuka. Wamemtambulisha rasmi Jonathan Sowah, miongoni mwa washambuliaji bora sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu uliopita alikuwa Singida Black Stars. Kabla ya hapo kulikuwa kuna habari zilizoenezwa kwamba au tetesi huenda akajiunga na Young Africans msimu utakapotamatika, lakini kutokana na kile ambacho Young Africans wao walikiona kama mchezaji hana nidhamu ama hana tabia ambazo ni za kimpira zaidi, wakaamua kuachana na kumfuatilia Jonathan Sowah ili waweze kumsajili. Baada tu Simba Sports Club kufahamu kwamba kuna uwezekano Young Africans wasimsajili Jonathan Sowah, wao wakaingilia dili hilo chini ya mwenyekiti ama rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji Mo, akazungumza na mwenye timu Singida Black Stars, basi wakakubaliana bwana kwamba mwamba atakwenda Simba Msimbazi bure kabisa. Ametoka Singida Black Stars pasipo kuwepo na malipo ya shilingi 10 yoyote ambayo Singida wamelipwa, bali kwa makubaliano ya pande mbili wamemwachia kwenda kucheza kwenye kikosi cha Simba. Na huu ndio usajili bora Simba Sports Club wamefanya katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, kwa sababu Jonathan Sowah ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana uhakika wa kukupa magoli katika kila nafasi ambayo wanapata, ama katika nafasi tatu wanaweza kafunga nafasi mbili, na ni miongoni mwa washambuliaji ambao wako vizuri kwa maana kwenye matumizi ya miguu yote miwili, kushoto kulia anapiga, lakini pia ni mwepesi wa kupunguza mabeki, ana uwezo wa kuwatambuka mafurubeki ama mabeki wa katikati hata kama ni wawili mmoja, na kuenda kufanya kitu ambacho wengi hawakutarajia. Hapa tuseme Simba wamewapiga kitu kizito Young Africans na wamepata mshambuliaji bora kama wataweza kumudu kumaintain nidhamu ya mchezaji, kuhakikisha kwamba anakuwa na maadili. Lakini Singida Black Stars haikuwa na pressure kubwa kwa Jonathan Sowah kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini kwa sasa anaenda Simba Sports Club. Ninaamini kwa sababu ya jukwaa kubwa la Simba, Simba ambayo ina fan base kubwa, hawezi akafanya mambo ya kitoto aliyokuwa akiyafanya kwenye hizo timu ambazo amepita ambazo bado hazikuwa na fan base kivile, ya kwamba Simba ukifanya masiara wao watakuchukulia hatua kulingana na makubaliano ya kimkataba, na huenda akajitriti zaidi na akawa miongoni mwa washambuliaji ambao watawika vibaya mno kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele wakati anaitumikia Young Africans. Naiona Simba Sports Club ya msimu ujao itakuwa ina hatari hasa katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Sowah kama atabadilika, Sowah kama ataacha zile tabia zake za ajabu za mashabiki, vitu vingi uwanjani, na akawa mchezaji ambaye ana focus kwenye kuipa malengo klabu ili iweze kufanikiwa, basi Simba wamepata miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli.